Tunayo fursa kwanza ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea chanjo kwa ajili ya kuwatibu wananchi wake, kuwakinga wananchi, kwa sababu rais mzalendo na rais mwenye huruma ni yule rais ambaye anajali maslahi ya wananchi wake na uhai wa wananchi wake. Kwa hiyo Rais Samia anajali maisha ya Watanzania, hasa Watanzania ambao ni watoto, wakubwa na wazee. Na ndiyo maana ukiangalia rika zote amezigusa. Ukienda kwenye vyuo vikuu amepunguza, amefuta baadhi ya tozo ambazo mtu ukiwa umepewa mkopo basi ulikuwa unatakiwa urejeshe kwa asilimia kadhaa. Lakini ameenda kwa wafanyakazi ameleta wa ahueni kwa kuongeza mshahara asilimia 23.3. Tukifika kwa wanawake amewawezesha mikopo, vijana anawezesha mikopo, watu wazima matibabu bure. Huyo ni rais mzalendo na rais makini. Pigeni makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo basi, sambamba na hii kazi ambayo ameifanya, rais makini na rais mzalendo ni yule ambaye anajali afya za Watanzania wake au afya za wananchi wa Tanzania. Sasa kwenye kujali afya ameleta chanjo hii ya polio, na chanjo hii ni bure, hautakiwi kuchangia hata shilingi 10. Kwa hiyo hizi hela ambazo za hizi chanjo na nini, rais ameamua kuzigharimia yeye mwenyewe kwa ajili ya wananchi wake. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunatakiwa tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo analinda afya za Watanzania wote. Kwa hiyo ndio maana nawasihi wananchi wa mkoa wa Mbeya wote tujitokeze kwa wingi kuleta watoto wetu kuja kupata chanjo kwa hizi siku tatu, siku nne, tarehe 18 mpaka tarehe 21.
Ndugu zangu, polio ni kupooza. Yaani mtoto akishapooza ndio amepooza. Kwa hiyo mzazi, wewe ndo utakuwa ni kila kitu kwa mtoto yule. Anakuwa ni tegemezi kwako wewe ili aweze kuishi. Na tunafahamu hata tunapopata bahati ya kupata watoto wenye ulemavu, namna wanawake wenzangu mpo? Namna wanawake ambavyo huwa tunateseka kulea watoto hawa, na jamii inavyotuachia, wenzetu wanaume wanavyotuachia, tunahangaika sisi peke yetu kuwalea. Sasa mtoto akishapata polio ni kwamba amelemaa, atahitaji mara nyingine kama imempiga sana, ubebe, upeleke chooni, uoshe, na wakati mwingine ulishe, yani ni kila kitu. Kwa maana hiyo hata muda wa kuweza kufanya shughuli zingine za kifamilia za kuleta uchumi kwenye familia yako utakosa, mama mwenzangu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba watoto wetu hawa, kwa sababu serikali imeona itubebe kwa kutuletea chanjo hii mapema na haraka, basi tupokee kwa mikono miwili na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanamke mwenzetu, kuona umuhimu wa kuhakikisha kwamba watoto wetu wanachanjwa, wanapata kinga dhidi ya ugonjwa huu ambao kwa nchi ya jirani tayari wameshaanza kuupata. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, na sisi kama wanawake, mpo wanawake wenzangu, tuunge mkono jitihada hizi kwa kuhakikisha kwamba tunawatoa watoto wetu wanapewa ya matone ya chanjo ya polio ili kuwaepusha na changamoto zinazoweza kuwapata za ulemavu wa kudumu, na sisi wazazi tukaendelea kuwalea na wakaendelea kuwa wategemezi kwetu muda wote na kutufanya tushindwe kufanya shughuli zingine za kuboresha uchumi wa familia zetu. Wamama oe!
Fanya zoezi la utoaji wa chanjo nchi nzima awamu ya pili kwa sababu ya changamoto ya uwepo wa viashiria vya polio ambavyo vilitokea huko nchini Malawi. Na sisi mkoa wetu wa Mbeya tushafanya raundi ya kwanza ile mwezi Aprili ambayo tulitoa chanjo. Kwa hiyo tuna uzoefu wa hili zoezi la chanjo. Tulitoa raundi ya kwanza, lakini raundi ya pili hii inafanyika nchi nzima.
Na zoezi hili litafanyika tena raundi ya tatu na raundi ya nne. Na zoezi hili linafanyika kwa nchi zote zinazozunguka Malawi, ambao Tanzania mojawapo, kuna wenzetu wa Zambia, kuna wenzetu wa Malawi pamoja na Msumbiji. Na chanjo hizi ni salama, zimethibitishwa na Shirika la Afya Duniani, lakini pia wenzetu wa Wizara ya Afya kitengo cha IVD ambacho kinashughulika na chanjo wanaratibu zoezi hili kwa ujumla wake. Lakini leo pia Mheshimiwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu atazindua Dodoma zoezi la chanjo. Kwa hiyo tunaomba tu kwanza tunafurahi kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mwenyewe umekuwa kinara na mhamasishaji mkubwa wa utoaji wa chanjo hii kwa watoto ambao wako chini ya miaka 5, na tunaendelea kuwaasa wenzetu wa wazazi, lakini familia na wananchi kwa ujumla wajitokeze kwa zoezi la chanjo. Chanjo hii itafanyika tarehe 18 mpaka kuanzia leo mpaka tarehe 21.
Sisi kama Mbeya tuna bahati kwa maana hii ni awamu ya pili. Awamu ya kwanza tulifanya ambapo zilifanya mikoa minne ya Mbeya, Njombe, Songwe pamoja na Rukwa na Ruvuma. Lakini kwa sasa ni nchi nzima kama alivyosema RMO. Na kwa mkoa wetu vituo vyote tayari vimekwisha kupata chanjo. Tunakumbuka kwamba hapo awali tuliahirisha kutokana kwamba maandalizi yalikuwa hayajakamilika, lakini sasa vituo vyote tayari vina chanjo na wasimamizi kutoka ngazi zote, ngazi ya mkoa, ngazi za halmashauri na ngazi za taifa washafika kwenye maeneo yao ya kufanya kazi, na leo ndo siku ya uzinduzi. Kwa kuwa chanjo zipo, tunaendelea na kazi. Mkoa wetu wa Mbeya una zaidi ya watoto 400,000 ambao watapewa chanjo kwa siku hizi zote nne ambazo tunazo. Na kama ilivyo mkoa wetu wa Mbeya hatujawahi kufanya au tukawa nyuma kwenye utoaji wa huduma za chanjo. Kwa hiyo najua watoto wote watafikiwa ndani ya muda mfupi, watakuwa wamepata hiyo chanjo. Na kwa kuwa ni kinga ya pili, tunajua kwamba bado kuna awamu ya tatu na awamu ya nne, ambapo kwa mikoa mingine itakuwa ni awamu ya pili na ya tatu.
Majengo safi, wakina mama safi. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nitoe shukrani kubwa sana kwa rais wetu Mama Samia kwa kutuletea hii chanjo, kwa kuwajali watoto, kwa sababu ndio taifa la kesho. Na tunajua wamama wote tunajua uchungu tunaopata kwa watoto wetu. Kwa hiyo bila rais kutujali na kutufanyia kila linalofaa kwa watoto, taifa la kesho litakuwa sio lenye nguvu na sio lenye kujiweza kujiongoza. Kwa hiyo kwanza nimshukuru sana Rais Samia, na pia namshukuru sana mkuu wa mkoa wetu kwa kuikumbuka kata yetu ya Majengo kuwa kata ya kwanza kwa ajili ya uzinduzi. Naomba tumpe makofi mengi sana. Na pili, napenda kumshukuru, vingi vingi vimefanyika kwenye kata yetu yakiwemo madarasa, pia anayosema lami, pia na sisi tumepata kilomita kadhaa kutoka hapo mpaka chini kule Welcome tunapata lami. Kwa hiyo tunapenda kutoa shukrani zote siku ya leo kwa sababu ndio siku ambayo tumebahatika kuwepo naye hapa, na aendelee kutufariji na kutupa mengi zaidi.
Namshukuru kwanza Mheshimiwa Rais kwa kutuletea hii chanjo, kwa sababu ugonjwa ni hatari, na namshukuru mkuu wa mkoa kwa kufuatilia hili zoezi, na ashukuru viongozi wote wa mkoa.
Wito wako sasa kwa jamii,
Wito kwa jamii kwamba wasiogope, wajitokeze kwa wingi kuchanja hii chanjo, kwa sababu hii chanjo ni wito na inatolewa bure. Kwa hiyo nawashukuru sana na naomba wajitokeze kwa wingi kupata chanjo hii.
wakina baba au wengine sasa kama wewe?
Wakina baba pia wawalete watoto wao, kama mama yuko bize, jitahidi hata baba mlete mtoto wako ili aweze kupata chanjo.
Asanteni sana kwa chanjo na tunakushukuru mkuu wa mkoa, tunamshukuru Mheshimiwa Rais na diwani wetu kwa kutupatia chanjo.
Shukuru rais wetu kwa kutuletea chanjo, tunashukuru sana. Mimi naitwa Mama Akram.
Nafikiri chanjo hii itamsaidia vipi mtoto?
Itamkinga na magonjwa yanayoendelea ya polio.
Upe ushauri wako sasa kwa wale kina mama ambao.
Wakina mama wote ambao hawajawaleta watoto wao kupata chanjo, tunawaomba watoke majumbani wawalete watoto kupata chanjo.